Kiukweli kwa changamoto tu zilizokuwa hapa za uwanja, kwa mfano tunasema, si ndio? Kwa mpira uliochezwa hapa, ina maana hawa vijana waliocheza leo wana kipaji mara mbili, kwa sababu na imani ingekuwa ni kama zile nyasi zenyewe zile, mpira ambao tungeenda kuushuhudia hapa ulikuwa ni wa level za kimataifa. Kiukweli wanapambana sana
Na ulitoa ahadi hapa
jamani, jamani.
Nadhani
Mi nimeona chachu kwa sababu kuna mtu anaenda kufunga goli anasema mimi hapa sirudi, 300,000 hii hapa, hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo chachu ilikuwepo, na niseme tu niwatoe shaka, ile 300,000 ipo, watagawana timu mbili, watachukua wote, haiwezi kuondoka.
Sawa, lakini pia vile vile
Ni mazuri sana. Nilikuwa namwambia kaka Flash hapa kwamba haya mashindano nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuwa na ya support kila mwaka wakifanya, na pia yani hili jambo nimelichukua nalipeleka Zantel, nalipeleka na nalipeleka mimi mwenyewe. Insha Allah tuombe Mungu mpaka panapo fainali. Mi nataka Zantel wawekeze ili washindi wasiondoke na kidogo, waondoke na kikubwa, ili mwakani wakirudi wanarudi kama timu kubwa, sio tena tu kwenye level za yamle yamle. Wakianzia yamle yamle wanatoka wanaingia kwenye level za kina Yanga, Simba na ligi hizo kuu, unaelewa? Yeah.
Nyumbani tunasubiria hapa timu kubwa kwa ajili ya kuchukua zawadi. Umerudi nyumbani kurudisha fadhila ya Zanzibar, umeonaje vipaji vya
Ndio. Ndio. Viko vingi kwa sababu nikwambie, kabla leo nilifanya kama semina kwa ajili ya wasanii. Watu waliojitokeza pale, kulikuwa kuna kina Diamond pale, kulikuwa kuna Zuchu, na hivyo vipaji vyote vinatokea wapi? Zanzibar. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wazazi sana sana, wasichukulie kama mziki ama burudani ndo uhuni, kwa sababu kama mimi nafanya show sasa hivi ya level za uwanja tarehe 21 mwezi wa 8, ina maana binti yako, mtoto wako wa kiume ana uwezo wa kufanya hivyo bila kuwa muhuni. Unavyoniona hapa mimi sinywi pombe, sivuti hata sigara. Sasa uhuni nautolea wapi? Unanielewa? Sinyang'anyi, siibi, nafanya tu mziki na ninaburudisha. Hao wote ni mafanzi wangu, si ndio? Kwa hiyo mziki ni kitu kizuri.
Sawa Zuchu, time inakata sana, tafuta mkupumzike, lakini
Atimiza ahadi zake.
Sawa.
Timu
150,000.
150,000 kila mmoja, na maana igawanywe mara mbili.
Ndiko sawa, ya uko sawa. Hiyo ya kwenu, lakini iseme tu kabla ya show ni lazima bado nitaenda kwenye timu zote hizi mbili, hata kama hajapatikana mshindi kote, na nitaenda Kizimkazi na nitaenda Jamaica, na naahidi kupeleka jezi na mipira ya kutosha.
Utaenda kutembea utaenda Kizimkazi, Safi sana, makofi tafadhali. Na wote kwa haraka sana tuzungumze.
Zungumza kidogo, soka soka kwa. Zungumza kidogo. Dakika moja tu nabii.
Malizika leo
Time bado. Bado pa.
Hii ni
Mchezo ulikuwa mzuri na washindani. Mchezo ulikuwa mzuri na washindani. Tumetaka kushinda lakini matokeo kama yalivyotokea. Kila mtu ametaka kushinda, amejiandaa vizuri. Matokeo ambayo tumeyapata tumeyashukuru.
Sawa, mnaenda katika mchezo wa mwisho kabisa ambao mtakutana na vijana African Zombi ambao leo
Mchezo tutajipanga vizuri kwa sababu mchezo uliopita tumepata matokeo sio mazuri. Kwa ili tufuzu hatua inayofuata lazima tushinde. Kwa hiyo tutajiandaa vizuri tuweze kushinda mchezo unaofuata.
Amerudi nyumbani tayari na jambo lake, ameweka 150,000 kwenu. Mnajisikiaje kama
Tunajisikia vizuri, ametupa motisha ni nzuri. Tunaomba aendelee na tunamsubiri kwa hamu aje mtaani kwetu.
21 hivi unajipanga panga ndugu yangu?
Ndiyo, tumejipanga vizuri, tutaenda kwenye show yake. Haya.
Oe.
Wewe angalia huko. Wewe kule sikiliza sauti.
hii hapa.
Inyanyue juu tuione.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mchezo wa leo salama na salimini, na tumejipanga kwa mechi zinazokuja, kwa sababu wanangu leo wameingia na hofu kidogo kutokana na wengine ndio kwanza wanaanza haya mashindano na ugeni ndio uliotufanya tukafanya, lakini tulipambana tukarejesha mchezo na matokeo tuliyataka, lakini ndio haikuwa riski yetu, lakini tulichopata tunashukuru Mungu.
Mchezo wa mwisho unamaliza na Kinyoni ambaye leo pia amefunga goli 1-0. Umejipangaje kwa ajili ya mchezo?
Maandalizi nafikiri benchi la ufundi wameona, nafikiri tunaenda jipanga kwa mechi inayokuja na tunaahidi ushindi kwa mechi inayokuja. Hii nafikiri leo tutakuwa kijasho tu, kujitoa jasho tu ile.
Kabisa.
Jasi relax tu kidogo.
Pia atakuja Kizimkazi kutembelea kushuhudia.
Tunamkaribisha kwa sababu kule ni nyumbani kwa mkuu wa nchi na tunaitarajia kama ndo atakuja tutampokea kwa shangwe lote.
Nadhani umeelewa hiyo, mkuu wa nchi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Yeah. Kizimkazi ndio.
Yeah.
Mi niseme tarehe 21 mwezi wa 8 uwanja wa Amani wa Zanzibari tuna jambo letu. Wazanzibari tuna
Jambo letu.
Bado bwana, Wazanzibari tuna
Jambo letu.
Kwa tarehe 21 kuanzia mchana tujazane, tuje kucheza sukari. Kama kuna nyumba ndogo hapa, kama kuna nyumba kubwa, wote tukutane tarehe 21 mwezi wa 8 uwanja wa Amani. Na nistakie kheri sana hizi timu za leo na mechi za Yamle Yamle ziendelee.